Huu msimu wa Valentine itakuwa ni noma sana. Kila msanii ameonekana kujipanga kutoa ngoma ambapo ngoma hiyo itaweza kufanya vizuri katika msimu huu wapenda nao, na hasa ukizingatia wasanii wengi wa Bongo Flava hasa Diamond Platnumz na Harmonize. Harmonize ameweza kuweka kionjo na tunaona ni kionjo ambacho ameonyesha akiwa pamoja na Kajala, na tunaona ni ngoma mpya na nimekuwekea hapa. Nashukuru ambao wanazidi kuview na nimeweka kusema kwamba ni wimbo mpya, of course ni ngoma itakuja kutokea. Sasa baada ya masaa 3 kuposti hiyo habari kuhusiana na kionjo kipya cha Harmonize, sasa hivi tunakuja na kionjo kingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Diamond amekuja na nyimbo ya mapenzi, nyimbo ambayo kiukweli imekuja kubamba sana town. Anasema kwamba ukichanganya tende na maziwa, yani ukichukua tende alafu ukachanganya na maziwa, ni hatari sana. Na nyimbo inaitwa Natulizana. Kwa hiyo ngoma hiyo itatoka usiku, au sio bwana? Na ni ngoma ya mapenzi of course, na ametoa kama dakika 21 hivi, na of course nashukuru sana kwa kuiwahi ngoma hii, na ni ngoma kali sana. Ukikaa chini ukasikiliza, unaona, unajua kabisa kwamba kuna ujumbe fulani ama message ambayo Diamond ameilenga kwa mashabiki zake. Of course ni nyimbo fulani hivi ya mapenzi, nyimbo fulani hivi ya kumpetipeti mpenzi wako pindi mnapokuwa chumbani na vitu kama hivyo. Ni ngoma iliyotulia, haina kelele nyingi, sauti imetulia quality, na pia Diamond ametumia ubunifu wa hali ya juu kwa ajili ya mashabiki zake. Mashabiki nao pia wanazungumzaje kuhusiana na kibao hicho kipya cha Diamond ambacho kitatoka usiku wa leo? Yaani leo Diamond anataka utani kabisa, leo anataka kuja kuleta balaa zito. Leo anataka kuja kuleta balaa zito. Tunaona Esma alikuwa wa kwanza akasema hivi, sasa mbona unatuchanganya? Mimi naipenda ile. Anasema kwamba kuna nyimbo ambayo Esma anaipenda, Esma Platnumz. Kuna ngoma ya Diamond ambayo anaipenda sana, lakini sio hii. Yeye anaipenda ile nyingine. Mbona anawachanganya? Mwingine anasema hiyo ataitoa nayo, tuachie hii sisa dada, manake hiyo ataitoa siku nyingine, kwa hiyo hii tuachie kwanza. Mmoja akasema Happy New Year, mwaka umeanza sasa. Huyu ni Divoice akasema mwaka umeanza sasa, umejuaje juaje? Mmoja akasema kwamba Diamond number 1, nani kakuchokoza Simba? Yaani ni nani amemchokoza? Kwa sababu inaonekana kuna mtu amemchokonoa Simba. Sasa Diamond akaona anyway, ngoja niwaonyeshe kazi vijana, kuna kitu nakuja nacho. Akasema ako nini au tumbe. Mmoja akaandika kwamba goma langu la mwaka. Huyu ni Idi Santos, shemeji wa taifa, shemeji yake Zuchu, akisema kwamba hii ni goma la mwaka. Mmoja akasema tende na maziwa, haya dhambi hizo Platnumz. Manake unajua ukichanganya tende na maziwa unapata kitu ambacho kiukweli ni kizuri, au sio bwana? Hasa ukiwa umeoa ama una mpenzi. Sasa vitu kama hivi, kama mtu una mpenzi ndugu yangu, utapata tabu sana, kwa sababu utapata shida kwa sababu uko mwenyewe. Kwa hiyo tende na maziwa ni chakula, lakini pia ni vitu ambavyo vinasisimua vitu fulani hivi. Sasa yeye ndo anaimba hivyo kwamba ukichanganya tende na maziwa. Kwa hiyo amewapa kodi bwana washikaji. Kwa nadhani hapo kwenye kijiwe au sio, kuna namna moja ama nyingine, ukichukua tende, ukichukua maziwa ukachanganya, of course unapata kitu ambacho nakitaka. Nadhani ushaelewa. Juma Lokole akasema tumeanza upya. Yaani sasa hivi tumeanza upya. Hapa sasa tuna uhakika kweli Valentine ipo, maana ilikuwa ishapooza. Maana yake hakuna Valentine bila Diamond kutoa ngoma. Mwingine akasema kwamba Cheupe Dawa fanya kazi, afanye kazi. Mwingine akasema Simba kitawaka sana, kumekucha sauko mtani TikTok. Maana yake tayari challenge zitaanza. Balaa jipya TikTok. Mwingine sema kaka unalijua soko sana. Mwingine anasema wakuu tulikubaliana hamna kwenda YouTube. Tulikubaliana. Mwingine anasema kwamba tulia we na nani, umechelewa kusema wewe na nani mlikubaliana, mi naenda nasema naenda au vipi? Kuna watu walikuwa wameshamgumia Simba kutokana na hasira za wananchi, wanasema kwamba Simba Jinsi ambavyo aliwakosea mashabiki zake, hawataangalia kazi yake yoyote atakayoitoa YouTube. Sasa hii ngoma leo inatoka, je, utakubaliana na ile kauli yako ya mwanzo kwamba ulisema kwamba hutaenda kuangalia kazi ya Diamond? Wengine wamemgomea huyu na kusema kwamba wataenda. Mmoja akasema endelea na msimamo wako, maana msanii tuliyemtetea Lukamba naona kabisa hata tufikisha nchi ya ahadi. Manake Lukamba ndio msanii ambaye kiukweli kidogo walikuwa wanamuona ni shujaa. Huyu jamaa anajua sana hii nyimbo naenda kuimba kwa bebi wangu, utasema mimi ndo nimeimba au vipi bana? Mwingine anasema sawa sawa, niko hapa. Kaka yake akanyosha mikono, unawezaje kukaa wiki nzima? Mwingine akasema kwamba unatufikirisha sana Big. Anawafikirisha mashabiki Sharukani wa Bongo. Basi kuna mtu kashaposti na uimba wote wenzetu hamna madeni au watu wana vichwa vya kushika mistari hatari. Yani kuna watu hii kazi yake sasa hivi ni kuchukua mistari ya Diamond kama hii ambayo ameimba na kwenda kufanyia challenge, au sio bana? Anafanya mazoezi afu utaona balaa lake. Leo kutakuwa na challenge ya huu wimbo, nadhani itatoka, ata release bado haja release bado, lakini iko njiani. Mmoja akasema kwamba msanii wangu barikiwa sana ishara, mzee wangu Diamond kumepoa, tuchangamshe Lukuga. Kumepoa sana. Mwingine akasema kwamba najua wengi hamjui, ila Big anataka kumtoa Mbosso YouTube na darasa la saba lake. Yani kutokana na tension kubwa ilikuwa kwa Mbosso. Mbosso ametoa darasa la saba, inafanya vizuri sana upande wa YouTube, na tunaona darasa la saba inaonekana kufuatiliwa na wengi sana. Amechukua kijiji chake sasa kwa upande wa YouTube. Sasa ni wakati wa Simba kwenda kusafisha njia. Kwa hiyo watoto wadogo inabidi wajue kabisa kwamba Simba tayari ameanza kuunguruma. Mwingine sema kwamba shikamoo bro, umetisha sana. Nyie pesa tamu. Waliomkataa Diamond enzi anajitafuta na mdomo wake, wengi walimsema, ila sasa alo ni hatari. Mwingine akasema kwamba nyimbo za mapenzi taniyo mimi, mapenzi yako full charge. Yako full charge kabisa. Mwingine akasema ni vizuri kuuliwa na nyimbo za mapenzi na sio mapenzi yenyewe. Kwa sababu kuna wakati mwingine bora usikize tu nyimbo, lakini mapenzi bwana sometimes yanazingua. Mmoja akasema nilipoona tu kazi nikajua tayari hit song hii. Kwa hizi nyimbo tu za Grammy tutazisikia kwa wenzetu tu. Mwingine nadhani anatokea nje ya nchi akasema Diamond Platnumz, he doesn't just sing the song. Yani he doesn't just sing the song. He feels it, lives it and lets his heart speak through every note when he sings. It's not performance, it's passion turned into sound. His voice carries more than melody. It carries love for the art and fire for the craft. Please, what the title of this song? The title of this song is Natulizana, au sio? Na anachokizungumza hapa kwamba Diamond haimbi imbi tu, bali anauhisi wimbo, anauishi, lakini pia anafanya moyo wake uimbe kupitia noti zote za ala za muziki, au sio? Na anaimba, na anapoimba sio kuhusiana na performance pengine kucheza, lakini ni kitu ambacho ni passion na passion ambayo inaweka katika sauti yake. Afa akaandika kwamba sauti yake imebeba vitu vingi zaidi ya melody na imebeba upendo na sanaa moto for the craft, au sio? Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu kwamba Diamond haimbi tu, bali anaimba kutoka moyoni na anachokiimba kinahusishwa kuhusiana na ujuzi wake wa kuimba. Dondosha maoni yako kisha na subscribe, share, like na kucomment.